Naam, karibu ndugu msikilizaji, karibu kwenye simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi na mkasa unaoitwa Dada Latifa. Simulizi na mkasa unaoitwa Dada Latifa. Je, Dada Latifa ni nani na kafanya nini haswa? Naam, basi mwanzo mpaka mwisho nikukaribishe. Kwa majina kamili naitwa Eric Mkude, lakini wengi wanapenda kuniita kama Lee, yani Lee. Na wewe niite hivyo hivyo Lee. Naitwa Lee. Naam, ili usipitwe na stori zijazo na hata zile za hapo nyuma, basi nakusihi bonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe. Bonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe kana kwamba utapata stori zijazo. Lakini pia ndugu msikilizaji, ikumbuke kwamba huu ni mkasa wa kweli, yani hii ni stori na simulizi ya ukweli kabisa, inaelezea matukio ya kweli, yani kweli kabisa ambayo yametokea. Latifa akaanza kujielezea mkasa wake na kusema, kwa jina naitwa Latifa, mimi ni msichana mdogo tu mwenye umri wa miaka 14. Niko hapa kukuelezea mkasa wangu kwa yale yaliyonikuta kwa kipindi fulani nilipokuwa nikiishi huko kwenye nyumba za watu mpaka hapa nilikofikia. Kama nilivyosema, nina umri wa miaka 14 tu. Nilivyohitimu masomo yangu ya shule ya msingi huko kijijini kwetu, basi sikufanikiwa kupata ufaulu mzuri wa kuweza kuendelea na masomo ya sekondari. Hivyo ilinilazimu kuwa mtu wa kufanya shughuli za nyumbani tu, na shughuli za nyumbani zilikuwa ni kupika, kufanya usafi, pia kwenda shamba kulima, kupalilia au kuvuna. Huko kijijini nilikuwa naishi na mamangu mzazi tu peke yake. Kusema kweli, hatukuwa na maisha mazuri, hapana. Maisha yetu yalikuwa ni maisha ya hali ya chini sana, au kama sio maisha mabaya. Latifa akaendelea kusema, siku moja moja nilikuwa naenda shamba na siku nyingine alikuwa akienda mama peke yake, mimi nikibaki nyumbani kufanya shughuli za hapa na pale, na kisha mchana nampelekea chakula mama huko huko shamba na kumsubiri jioni ili tuweze kurudi wote. Siku zilivyozidi kusogea mbele, nikapata bahati ya kwenda mjini. Latifa akasema, huko mjini sio kwenda kutembea au kwenda kwa ndugu, hapana. Huko mjini ni kwenda kufanya kazi za ndani maarufu kama house girl au beki tatu kwa lugha ya kimtaani wenyewe wanasema hivyo. Kazi haikuwa na mshahara mkubwa kwa sababu huyo mtu aliyekuwa akihitaji mtu wa kumfanyia kazi alikuwa tu akihitaji mtu wa kumsaidia kumlea mtoto wake pindi akienda kazini. Kwa hivyo mshahara ulikuwa ni shilingi 40,000. Yaani mshahara ni shilingi 40,000 tu, lakini kwangu mimi ulinitosha kabisa kabisa, ili mradi tu nitume nyumbani basi na mama naye apate ahueni ya maisha. Huwezi amini, mshahara ulikuwa ni shilingi 40,000 kama nilivyosema kwa mwezi, lakini niliridhika na hiko hiko kidogo ili kisaidie kule nyumbani kwa mama. Latifa akaendelea kusema, mama alinisisitiza kwamba niende kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu na nidhamu ya hali ya juu ili niweze kuishi na watu vizuri. Kiufupi, niwe mtu mwenye tabia njema. Na kweli nilimwahidi mama nitakuwa vile kama alivyonielekeza. Basi kama nilivyosema hapo awali kwamba napenda sana kusoma, lakini mazingira ya elimu ya kijiji chetu yaliweza kukatisha tamaa za ndoto zangu, kwani mazingira ya elimu yalikuwa ni magumu sana kwa wanafunzi kufaulu kule kijijini kwetu. Yaani watu wengi unakuta wanaishia shule ya msingi tu, basi ukiendelea sana kidato cha pili. Wachache wanaofanikiwa kuvuka mpaka kidato cha nne wanaambulia kupata sifuri, kwa sababu unakuta shule haina walimu kabisa. Walimu wapo wawili, watatu, mmoja, na hao hao wachache hawafundishi kwa ufanisi. Vifaa au vitendea kazi vya kujifunzia hakuna. Basi kufaulu ni changamoto sana, tofauti na shule za mjini. Hiyo sababu ilinipa ujasiri wa kwenda kuanza maisha mapya ya kufanya vibarua huko mjini. Siku zilifika za mimi kwenda mjini sasa. Nilipanga baadhi ya nguo zangu na baadhi ya vitu vyangu kwenye begi na safari ikaanza mpaka mjini.
Latifa akaendelea kusema, nilipofika mjini wenyeji wangu walinipokea kwa ukarimu wa hali ya juu, na nikafika mpaka kwenye nyumba ambayo ndio ilikuwa nyumba, yani ndo kama sehemu yangu ya kufanya kazi, yani kufanya hiko kibarua cha house girling. Sawa. Yule mtu ambaye alikuwa akihitaji mtu wa kufanya kazi za nyumbani alikuwa ni mama ambaye alikuwa akiishi kwenye nyumba yao ya familia. Yani ile nyumba haikuwa ni nyumba ya kwake binafsi amejenga, hapana, ilikuwa ni nyumba ya familia. Hiyo nyumba pia ilikuwa na wapangaji kwa vyumba viwili. Ndugu msikilizaji, naomba niwaelezee hawa wapangaji, kwani mkasa wangu huu wao ndio wahusika wakuu ambao wamenifanya mpaka hapa mimi binti Latifa naeleza simulizi hii. Wamenifanya mpaka mimi binti Latifa mwenye umri wa miaka 14 naeleza simulizi hii. Vyumba vya wapangaji vilikuwa ni viwili. Kimoja kilikuwa ni chumba cha ndani ambacho alikuwa akiishi mtu na mkewe pamoja na watoto zao wawili wenye umri wa miaka 3 mmoja, na mtoto mwingine alikuwa na umri kama wa mwaka na nusu. Ndiyo. Na chumba cha pili kilikuwa ni cha nje. Hiko chumba alikuwa akiishi mkaka tu ambaye alikuwa akifanya kazi ya udereva. Hakuwa anaishi na mwanamke, ingawa alikuwa na umri wa makamo. Alikuwa akiendesha magari binafsi ya abiria. Huyu mkaka hakuwa ameoa kama nilivyosema, lakini nilikuwa nikimuona mdada fulani hivi ambaye alionyesha kuwa dhahiri yule ni mpenzi wake. Alikuwa akija pale kwake mara kwa mara. Latifa akaendelea kusema na kusimulia. Kama nilivyosema, ile ilikuwa ni nyumba ya familia, hivyo ndugu na jamaa, pengine majirani wa kike na wa kiume walikuwa wakija pale nyumbani. Basi mimi Latifa, binti mwenye umri wa miaka 14, kwa muonekano na maumbile, Latifa mimi ni binti wa kawaida sana, ukizingatia kwamba natokea kijijini ndo kabisa nazidi kuwa mdada mbaya au wa kawaida sana, nisiyekuwa na maajabu ya aina yeyote ile. Lakini wale waliokuwa wakinitizama walikuwa wakiniambia kwamba nina mwili wenye mvuto. Yani wale baadhi ambao waliokuwa wakinitizama walikuwa wakiniambia kwamba nina mwili wenye mvuto, yani sexy body. Haya. Latifa akaendelea kusema kwamba pengine huu mwili wenye mvuto ndio chanzo cha mabalaa yote yaliweza kunikuta tangu mwanzo mpaka hapa. Ndipo naposimulia hii simulizi, mabalaa yote pengine huu mwili wangu ndio ulioniponza. Kusema kweli, yule mama ambaye ndo alikuwa ni kama mwenye nyumba alikuwa ni mwema na mkarimu sana, ambaye ndo bosi wangu huyo. Nilienda kufanya kazi pale kwake. Pale nyumbani kwao hata siku moja hawakuweza kunifanya mimi kama dada wa kazi, hapana, bali walinifanya kuwa ni kama moja kati ya mwanafamilia, na hata majirani hawakuwa wakifahamu hilo ya kuwa mimi ni mwanafamilia wa ile familia. Hawakuwa wakifahamu kabisa. Yani wao walikuwa wakifahamu kama mimi ni mdada wa kazi, lakini hawana uhakika kwa jinsi nilivyokuwa naishi nao vizuri kwa pale nyumbani, yule mama mwenye nyumba. Kwa hivyo wao walikuwa wakijua kwamba pengine labda huyu ni miongoni mwa familia, lakini hawana uhakika, na ndio maana nikasema kwamba hawakuwa wakifahamu kama mimi ni mwana familia au la. Haya, kwenye ile nyumba kwa nje kulikuwa na frame ndogo. Ile frame kulikuwa kuna duka. Kwa hiyo hata kuuza duka nilikuwa nikisaidia pia mara kadhaa, kwani hapakuwa na mtu wa siku zote, yani waliyemwajiri kuuza duka pale. Tangu nimeanza kuuza duka, ndugu msikilizaji, idadi ya wateja ikaanza kuongezeka pale dukani, hususa vijana wa kiume. Vijana wa kiume walikuwa wakija mara kwa mara pale dukani, wakipenda niwepo dukani muda wote. Lakini ilishindikana kwa sababu nilikuwa na kazi nyingine nyingi za kufanya huko ndani na sio kuuza duka pekee. Hususa mimi sikwenda pale kwa ajili ya kufanya kazi ya kuuza duka, lakini nilikuwa tu nikijiongeza kuuza duka. Kama nilivyosema kwamba kulikuwa na wapangaji wawili. Yule mpangaji wa nje ambaye ni dereva, hakuwa mtu mwenye kukaa sana pale nyumbani, alikuwa mtu wa kutoka mara kwa mara. Lakini yule wa ndani Alikuwa akifanya vibarua na jioni anarudi kwenye familia yake. Ndugu msikilizaji, huwezi amini. Ndugu msikilizaji, huwezi amini kabisa. Yule mwanaume alionyesha dalili za kunitaka kimapenzi, yani yule mbaba ambaye aliyekuwa anakaa na familia yake kwa kile chumba cha ndani. Sikutaka kuamini hilo kwa mara ya kwanza mpaka pale alipokuja kunitamkia kwamba ananitaka. Yani hana hata haya. Kwanza ni mume wa mtu, lakini pia ana watoto. Na si mume wa mtu tu, ana watoto wawili, alafu ananitaka kimapenzi, binti mdogo kama mimi. Jamani, kusema kweli nilimkataa yule mbaba na sikuwa tayari kabisa kuwa naye. Yule mbaba ana mtoto wake wa kike, alikuwa anaitwa Zuena, ambaye ndo alikuwa ni mtoto wake mkubwa. Kwa hiyo alikuwa akiitwa Baba Zuena. Basi Baba Zuena hakuishia hapo, alikuwa akinifuata mpaka chumbani kwangu usiku. Yani anaamka usiku saa 8 au saa 9 alikuwa akija chumbani kwangu. Baba Zuena hata haya hana. Baba Zuena bwana, ikifika mida ya saa 9 za usiku au saa 8 au usiku wa manane, mke wake baada ya kulala basi yeye anaamka. Kama nilivyosema kwamba alikuwa akiishi chumba cha ndani, yani kwenye nyumba naweza nikasema kwamba ni nyumba kubwa, yani chumba cha ndani ndio kapanga huyo Baba Zuena. Kwa hivyo anaamka na kuja chumbani kwangu mimi. Baba Zuena alikuwa akija chumbani kwangu ili kunipa pesa, ili kunishawishi nikubali kulala naye, yani kufanya naye mapenzi. Huo muda aliokuwa akija chumbani kwangu, unaweza ukajiuliza kwamba mkewe yuko wapi au anafanya nini? Ndugu msikilizaji, mkewe alikuwa amelala, au mkewe, nitumie lugha rahisi, kumradhi, mkewe kwa huo muda huwa anakuwa amelala. Maana Kiswahili bwana, kumradhi. Sawa. Mkewe kwa huo muda anakuwa amelala kwa sababu mwanamke wake alikuwa akijituma sana kufanya shughuli mbalimbali mchana. Alikuwa anauza genge kwa nje, anapanga mkaa. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa bize. Kwa hivyo usiku anakuwa amechoka sana yule mama Zuena. Kwa hivyo analala usingizi mzito. Sasa hiyo ndio nafasi ambayo alikuwa akiitumia Baba Zuena kuja kunishawishi chumbani kwangu ili aweze kulala na mimi. Mbaya zaidi, chumba ambacho nilikuwa nalala mimi, alimuomba mwenye nyumba, yani huyo Baba Zuena alimuomba kwamba mwenye nyumba niwe nalala na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa ni mkubwa, ili yeye kule kwenye chumba chake ambacho alichopanga awe analala na yule mtoto wake mdogo wa kiume ambaye ana umri wa mwaka mmoja hivi au mwaka na nusu. Sasa inakuwaje anataka kulala na mimi, yani kufanya mapenzi na mimi kwenye kitanda ambacho mtoto wake wa kike amelala pia? Kiufupi alikuwa ni mshenzi sana. Alikuwa ni mshenzi sana yule mbaba. Si hivyo tu, alikuwa akitumia mbinu ya kunipa pesa. Yani kila akija chumbani mwangu, Baba Zuena alikuwa akija na kunipa pesa. Ananipa hela na ananishawishi na kuniambia kwamba ananipenda, sijui nini na nini, hivyo nimkubalie kulala naye. Zile pesa alizokuwa akinipa, kusema kweli, nilikuwa nikizichukua. Nilikuwa sikatai, nilikuwa nikizichukua kabisa, lakini jambo la kumkubalia Baba Zuena anitumie kimwili, hilo hapana, nilikataa. Lakini pesa nilizichukua, lakini kulala naye nilikataa katu katu. Ndugu msikilizaji, binti Latifa, binti mwenye umri wa miaka 14, akaendelea kusema. Kumbuka ndugu msikilizaji, huu ni mkasa wa ukweli kabisa uliowahi kutokea sehemu fulani. Huu ni mkasa wa ukweli kabisa, sio wa kutungwa. Basi naendelea kusimulia kama ifuatavyo. Latifa akasema, Baba Zuena hakukoma, aliendelea kuja mara kwa mara chumbani mwangu. Aliendelea kuja mara kwa mara usiku. Ile hali ilivyozidi nikasema hapana, huyu ipo siku atakuja kunibaka huyu. Ngoja nitoe taarifa kwa mtu ambaye aliyenipeleka pale kufanya kazi, yani yule mama mwenye nyumba. Basi mimi baada ya kumwambia mama mwenye nyumba mambo yote ambayo aliyokuwa akiyafanya yule mpangaji wake, alisikitika sana yule mama, na kisha akaniambia, Latifa, wewe akikupa hizo hela chukua, alafu ziweke.
Ila usikubali kabisa kulala naye, mkatalie kata kata. Lakini kama akikupa pesa, chukua. Pia ukiona anakulazimisha sana kufanya ujinga, basi piga kelele. Yaani ukiona anakulazimisha kufanya mapenzi, piga kelele. Ila hela zake zichukue, mshenzi sana yule. Hayo ni maneno ambayo aliyoniambia mama mwenye nyumba, yaani yule mama ambaye ni kama bosi wangu sasa katika ile nyumba. Baada ya kuambiwa hivyo, nikapata ujasiri wa kuendelea kuzichukua zile hela ambazo alikuwa ananipatia Baba Zuena ili kunishawishi nilale naye. Baba Zuena akija chumbani kwangu alikuwa akinipatia 10,000, 5,000, 6,000, 7,000, 2,000, hata 1,000 na kadhalika. Mimi sikuwa na utayari wa kulala naye, kiufupi sikuvutiwa naye kabisa yule mbaba. Sikuvutiwa naye kabisa. Pia ni mume wa mtu, isitoshe mimi ni binti mdogo. Yaani kama ni mtoto wake vile. Yaani nina miaka 14, just imagine. Latifa aliendelea kusema. Sasa mkaka aliyekuwa akikaa chumba cha nje, kumbuka kulikuwa kuna wapangaji wawili. Yeye alikuwa akija dirishani kwangu na kuniita ili anipe pesa pia. Na yeye alionyesha tabia zile zile ambazo alikuwa akinifanyia Baba Zuena. Sikujua ni kwa sababu gani. Sikujua pengine walikuwa wameongea labda kunifanyia hivyo ili tu wanichezee, sikujua. Sikujua pengine labda kila mtu alikuwa na plani zake na mipango yake, sikujua. Lakini yeye huyo mkaka ambaye alikuwa akikaa chumba cha nje alikuwa akinipatia pesa nyingi kidogo kwa sababu alikuwa na kazi nzuri. Huyo mkaka alikuwa akinipatia 20,000 au 30,000, tofauti kabisa na Baba Zuena ambaye alikuwa akinipa pesa kidogo. Hizo zote nilikuwa nazichukua. Yule mkaka wa chumba cha nje alikuwa akiitwa Kimbindu. Yaani Kimbindu ndo jina lake. Basi Kimbindu hakuwa ameoa rasmi kama nilivyosema hapo awali, lakini alikuwa na mwanamke wake ambaye alikuwa anafahamika hata pale nyumbani, na mama mwenye nyumba alikuwa akimfahamu kwa sababu mara kwa mara alikuwa anakuja. Sasa nilizidi kujiuliza kwa nini anifate mimi mtoto mdogo huyo Kimbindu wakati ana mwanamke mzuri. Yaani unajua mwanamke wake ni mzuri Yaani mwana dada fulani hivi anatembea mithili ya kunyata, kama anaenda kama anarudi kama Robi Peter Nyarugembe. Mwana dada fulani hivi mwenye rangi nzuri kabisa, ngozi laini safi, mwenye sura ya mvuto, shepu mubashara kabisa. Alafu hatosheki na huyo mwanamke wake. Eti huyo Kimbindu mwanakaka aliyepanga kwenye ile nyumba ananifuata mimi mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14. Jamani, anamwacha mdada ambaye ni mpenziwe mzuri kabisa, binti safi kabisa kama Robi Peter Nyarugembe, ananifuata mimi. Jamani. Haya, tuendelee na simulizi yetu. Basi Latifa akaendelea kusema kwamba ile nyumba ilikuwa ina fence na geti la kuingilia, kwa sababu Kimbindu alikuwa anarudi usiku mara kwa mara. Kumbuka yeye ni dereva wa magari, yale magari ya private, yani zile coaster zile za private unakuta zimeandikwa nini, zimeandikwaje, special hire. Sasa kwa Kiswahili sijui ndo maana yake nini, sijui special hire, sijui private hire. Mungu. Haya ndugu msikilizaji, lakini ndio hivyo yale magari ya private. Kwa hivyo mara nyingi sana alikuwa akirudi usiku huyo Kimbindu. Kwa hivyo mama mwenye nyumba, kwa sababu alikuwa anarudi usiku, aliamua kumpatia funguo yake ya personal, yani funguo yake ya binafsi, ili pindi akirudi basi asiweze kuwasumbua wapangaji wengine, yeye tu afungue kigeti cha nje na aweze kuingia ndani. Alimpatia funguo yake ya binafsi. Lakini cha kushangaza, kuna siku nilikuwa nimelala, na mimi nikilala huwa sina mazoea ya kuvaa nguo, ndugu msikilizaji, na kuwa bila nguo au nakuwa na nguo moja tu kutokana na hali ya joto na mazoea pia nilivyozoea hivyo. Sasa baada ya kulala usiku, nilimsikia yule mkaka Kimbindu akigonga dirisha langu na kuniita, Latifa, Latifa, njoo basi huku nje mara moja. Latifa, njoo nje. Mimi nikaamka na kuvalia kanga moja mwilini mwangu haraka haraka na kisha kutoka nje. Nilivyotoka nje, Kimbindu akasema, He, umependeza. Kimbindu, yani yule mkaka dereva, alisema nimependeza kwa sababu ile nguo moja niliyovaa ilikuwa inaonyesha mwili wangu wote mubashara kabisa. Yaani maumbile yangu, mwili wangu mzima wote ulikuwa ukionekana wa kuvutia mubashara kabisa. Kisha akaendelea kusema, Latifa, naomba funguo ya geti hilo hapo. Yaani Kimbindu aliniomba ufunguo wa geti. Nilishangaa sana kwa sababu funguo mbona alishapewa na mwenye nyumba, na pia mimi sio ninayekaa na funguo. Sasa kivipi aniite kunitoa nje eti kwa dhumuni la mimi kumpa funguo? Bila shaka huo ulikuwa ni uongo. Yaani hiyo sio sababu iliyomfanya yeye aniite mimi nitoke nje. Alafu pia amewezaje kuingia ndani wakati hana funguo? Yaani kawezaje kuingia ndani ya fence wakati hana funguo? Ndugu msikilizaji, yaani ile ni mbinu tu au ni kwamba kakosa cha kusema. Baada ya hapo Kimbindu akaingiza mkono mfukoni na kunipatia noti kadhaa za pesa. Sikujua kwa haraka haraka zile zilikuwa ni shilingi ngapi, lakini zilikuwa kama ni shilingi 50,000 hivi kwa haraka haraka. Latifa akaendelea kusema kwamba nilikataa kuchukua zile pesa, akanilazimisha nichukue. Akanilazimisha kwa kuziingiza ndani ya kifua changu na kisha kutomasa kifua changu. Baada ya hapo akaondoka zake kuingia ndani mwake, nami nikaingia kwenye chumba changu nikiwa na zile hela alizonipa. Ndugu msikilizaji, Latifa akasema kwamba ilinilazimu pia niseme kwa mwenye nyumba matukio ambayo ananifanyia mpangaji wake yule mwingine Kimbindu. Achana na yule baba Zuena, achana naye. Huyu sasa ni mwingine. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kwenye ile nyumba kulikuwa na wapangaji wawili, wa ndani yule baba Zuena na mke wake, na mpangaji wa nje huyu Kimbindu dereva. Kwa hivyo wote walikuwa wakinitaka kimwili. Kwa hivyo kwa mara ya pili ilibidi sasa niseme na tukio la Kimbindu kuwa na yeye ana madhumuni yale yale kama ya baba Zuena. Basi mama mwenye nyumba ambaye ndiye bosi wangu akamuita yule kijana Kimbindu ili kuongea naye. Akaweza kumueleza yote ya kuwa aachane na mimi na si vizuri kufanya yale anayoyafanya. Kimbindu aliitikia kwa ustaarabu tu na kukubali alivyoambiwa ya kwamba ataweza kuachana na mimi, ataweza kuacha tabia yake chafu. Kimbindu alikuwa na tabia ya kurudi na vitu. Yani kama akienda safari ya mbali, basi alikuwa akirudi na vitu. Yani kwa mfano kama anarudi na carton za juisi, matunda mbalimbali na vyakula vingine vidogo vidogo vingi tu. Kwa hiyo akirudi huwa ananiita mimi na kunipatia baadhi ya vitu. Mama mwenye nyumba hakuwa anamtilia shaka sana kwa hilo tukio la kunipatia mimi vitu, kwa sababu Kimbindu alikuwa ni kama mwanafamilia. Yani hakuwa mtu ambaye ni binafsi mchoyo, hapana. Alikuwa akirudi na vitu basi anagawagawa pale nyumbani hivyo na maisha yanaendelea. Latifa akaendelea kusema na kusimulia ya kwamba kuna siku mchana Kimbindu alirudi na vitu vyake, akaniita ndani mwake nichukue vitu. Nami nikaenda ndani, yani ndani kwa Kimbindu, yani chumbani kwa Kimbindu. Wakati anafungua mizigo yake ili aweze kunipatia vile vitu, yule mwanamke wake, yani yule mwanamke wake ambaye aliyekuwa anakuja kuja pale kwake, alionekana kuja. Yani yule mpenziwe alionekana kuingia kwenye nyumba moja kwa moja kuja kwenye chumba cha Kimbindu. Nilikaa tu ndani kwenye kiti nikitulia nisiwe na shaka, bila wasiwasi wa aina yeyote. Yule mwanamke akaingia mpaka ndani. Alivyonikuta nimekaa mule ndani, akaniangalia tu. Hakunifanya chochote na wala hakuongea chochote kibaya. Alishia tu kuniangalia. Basi mwanaume wake, yani namzungumzia Kimbindu, baada ya kufungua mizigo yake akanipa vile ambavyo alipanga kunipatia, yani juice kadhaa, matunda matunda na vibiskuti vibiskuti. Mimi nikamshukuru na kuondoka zangu nje. Maisha yaliendelea. Maisha yaliendelea. Binti Latifa akaendelea kusema hivyo. Lakini tabia za wanaume hawa wawili za kunitaka kimwili zilikuwa pale pale, na tena kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele na ndivyo wanazidi kunitaka kimwili, ingali kwamba wote nilisha wakatalia muda mrefu sana. Na nilikuwa nawashangaa sana, hususa yule baba Zuena ambaye ana mke na watoto wawili, na pia Kimbindu ana mpenzi tena mzuri sana, kabarikiwa shepu na rangi nzuri kuliko hata mimi jamani. Sasa kivipi anitake mimi? Mama mwenye nyumba ilibidi amuite baba Zuena kwa mara ya kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza mama mwenye nyumba ambaye ndio bosi wangu ilibidi sasa amuite baba Zuena na kuweza kuzungumza naye ili aweze kuacha tabia yake chafu. Lakini baba Zuena baada ya kuambiwa yote na mama mwenye nyumba kuhusu tabia yake anaonifanyiaga usiku akija ya kunitaka kimwili na kunipa pesa, baba Zuena alikuja juu na kukataa kabisa. Baba Zuena alikataa yani kabisa, katu katu, yani kama sio yeye. Yani ile siku baba Zuena kakataa kata kata ya kwamba eti mimi namsingizia. Akasema kwamba hapana, mimi siwezi kufanya hivyo, nimfuate huyu mtoto mdogo wa nini mimi? Huyu mtoto muongo bwana, huyu mtoto ni muongo, siwezi kumfuata, niti nimfuate usiku kweli mimi? Sio mimi kabisa. Yani kakataa katu katu kana kwamba mimi ni muongo. Sasa yule mama mwenye nyumba, yeye ni mtaratibu sana na mtu ambaye ni mstaarabu, aliamua kumuita kwa busara, yani naweza nikasema kwamba kwa lugha rahisi aliamua kumuita chemba baba Zuena, kwa sababu hakutaka kumgombanisha yeye na mke wake. Sasa baada ya kukataa hivyo, baba Zuena hakuishia hapo, akaanza kutoa maneno ya kejeli kwa yule mama mwenye nyumba nini. Sasa vile vitu bwana vikamkasirisha sana yule mama mwenye nyumba, akakasirika, akasema, baba Zuena, sikuwa na lengo la kumwambia mke wako haya mambo unayoyafanya, lakini kwa hiki ulichokionyesha mimi nitamwambia mwanamke wako. Yaani kwa hiki ambacho unakionyesha au umenionyesha mimi hapa, nitamwambia mwanamke wako. Yaani sikutaka kabisa nimwambie mwanamke wako, pengine mtagombana, lakini kwa dharau ulizoonyesha hapa, mimi nitamwambia mwanamke wako ili swala unaofanya huko kwa huyu mtoto. Na kweli ndugu msikilizaji, ilipofika jioni ya mama mwenye nyumba alimuita mama Zuena na mumewe, kisha kueleza hali halisi. Mama Zuena alistaajabu sana baada ya kusikia hayo ya kuwa mume wake huwa anaamka usiku na kwenda chumbani kwa mtoto, yani mtoto wa kazi, yani binti Latifa mimi. Ni jambo la kustaajabisha sana. Baba Zuena baada ya kusikia mashtaka yake kama kawaida yake, baada ya kusikia kwamba anatolewa mashtaka mbele ya mkewe, alikuja juu tena na kulalamika ya kwamba anasingiziwa, yeye hawezi kufanya vitu kama hivyo. Basi nikaulizwa mimi mbele ya kikao hiko ya kwamba je, ni kweli huwa baba Zuena anakuja chumbani kwangu na kunitaka kimwili na kunipa pesa au la? Mimi nikasema ukweli. Nikasema kwamba kusema kweli ni kweli, baba Zuena huwa anakuja ananifuata chumbani kwangu usiku na kunipatia pesa ili niweze kumkubalia kulala naye, yani kufanya naye mapenzi. Baba Zuena alisimama na kuja juu kwa hasira, akilalama kwa hasira na kisha kuondoka zake. Basi Latifa akaendelea kusema na kusimulia ya kwamba tangu siku hiyo mama Zuena akaanza kunichukia, ingali kwamba alikuwa ni shoga yangu mkubwa, alikuwa ananipenda sana kwenye ile nyumba, lakini akaanza kuninunia. Latifa akaendelea kusema kwamba wakati mlango unafunguliwa nikawa nimetulia kimya ili nione ni nani anayefungua ule mlango. Sasa chumbani kwangu hakuna giza totoro, hapana. Huwa kuna kamwanga fulani hivi, kuna mwanga kidogo huwa unaingia ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumuona mtu ambaye yani kama kuna mtu anaingia ndani, ni rahisi sana unamuona kama alivyo na unaweza kumtambua. Ndugu msikilizaji, Latifa akaendelea kusema, huwezi amini, aliyeingia ndani alikuwa ni baba Zuena. Mungu wangu, yani hajakoma tu huyu mbaba, katoka kuwekwa kikao kuhusu tabia yake hii mbaya jana tu, lakini bado haelewi.
Leo Baba Zuena anaingia tena ndani mwangu, hana hata haya. Naamini kabisa alichoingilia ndani mwangu ni historia yake ile ile ya kila siku. Ananitaka kimwili, anataka kulala na mimi, binti mdogo mwenye umri wa miaka 14. Baba Zuena alivyoingia ndani mwangu akaanza kujisemesha kwa upole kabisa ya kwamba eti nimuelewe, nikubali kulala naye. Yaani stori ni zile zile. Si hivyo tu, akanipa tena hela. Na safari hii alinipa hela nyingi, alinipa kama shilingi 20,000 hivi zile kwa haraka haraka. Lakini bado niliendelea kumkatalia. Bado niliendelea kumkatalia. Basi akaamua kuondoka zake. Ndugu msikilizaji, Latifa akasema, nashukuru Mungu kwamba huyu mbaba hakuwa na wazo la kunibaka. Yaani hilo ndilo swala ambalo mimi nashukuru sana Mungu. Yaani kama angekuwa na wazo la kunibaka mimi ningeshabakwa muda mrefu sana. Lakini alikuwa akinitaka nilale naye kwa hisia zote, ni kwamba nikiwa na utayari kwa lugha rahisi. Yaani na utayari. Yaani kama angekuwa mtu mwingine hapa ningeshabakwa. Sawa. Latifa akaendelea kusema kwa nikawa najiuliza, hivi hawa wanaume wa hii nyumba wananitakia nini mtoto mimi? Hivi ni kweli wamekosa wanawake wa kuchepuka nao? Kwa sababu wote walikuwa na wanawake zao wote. Yule Baba Zuena ni mme wa mtu, huyu kijana wa nje yule nani jina yake yule anaitwa Kimbindu, naye ni mpenzi wa mtu ingawa hajaoa rasmi, lakini ana mke mzuri jamani, mwanamke wake nyie. Lakini ananifuata mtoto mimi. Sasa maswali yangu niliyokuwa najiuliza yalikosa majibu na nikawa nashindwa kuelewa nina nini haswa kinachowafanya wanaume hawa wachanganyikiwe dhidi yangu. Lakini kwa kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea mbele, hata mwili wangu nao ulikuwa unanawiri kidogo, tofauti na mwanzo nilivyokuja. Nashukuru Mungu, vinyamanyama vilikuwa vinaongezeka, ingawaje bado nilikuwa najiona wa kawaida sana Latifa mimi. Yaani kidogo sasa hata kashepushepu kenyewe wanasema kanyashi kanaongezeka ongezeka, kamwili nako kanazidi kunona, kwa sababu mwanzo nilivyotoka na kijijini hata mimi nilikuwa najiona nilikuwa mkavu mkavu, lakini kwa kadri nilivyokuwa naishi pale mjini, basi alhamdulillah na nenepeana nenepeana kidogo. Pengine ndo sababu iliyofanya wazidi kunitamani. Kama nilivyosema hapo awali kwamba Mama Zuena alianzisha chuki dhidi yangu baada ya kuona kama namchukulia mwanaume wake. Sasa kuna siku Mama Zuena akaanzisha ugomvi pasipokuwa hata na sababu ya msingi. Mama Zuena akaanzisha ugomvi dhidi yangu. Chanzo cha ugomvi, yani chanzo kilikuwa ni kidogo sana, kana kwamba kisingeweza kusababisha kugombana kule. Yani issue ilikuwa ni ndogo sana, lakini ndio hivyo tena. Sasa Mama Zuena katika maneno yake wakati wa ugomvi akawa anasema hivi ya kwamba mimi namchukulia mwanaume wake mtoto, mimi nimekuja kwenye nyumba za watu kuchukua wanaume za watu. Basi na maneno mengine mengi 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 ya fedhea na ya kashfa. Kusema kweli nilikasirika Latifa mimi. Nikamwambia kwamba huyu mumeo yeye mwenyewe na tamaa zake ndo ananifuata. Sasa anasemaje kwamba eti mimi namchukulia mwanaume wake? Latifa akasema, Mama Zuena baada ya kumwambia hivyo alizidi kukasirika na kufula. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba ule ugomvi haukuwa ugomvi wa kupigana ngumi, kurushiana mateke, kurushiana vitu na kuumizana. Ulikuwa tu ni ugomvi wa kurushiana maneno, cha kushukuru Mungu. Na sikutaka kuendelea kurushiana maneno na yule mama mtu mzima, sikutaka kabisa. Ndugu msikilizaji, sikutaka kabisa. Kwa hivyo niliamua tu kukaa kimya, nikimwacha yeye aongee. Basi baada ya kumaliza kuongea yakapita, yakapita na siku ikapita. Latifa akaendelea kusema kwamba kama nilivyosema awali kuwa ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya familia. Kwa hivyo wageni mbalimbali walikuwa wakija pale nyumbani. Basi kuna kipindi alikuja msichana mwenye umri kama wa kwangu tu. Yaani ana miaka 14, 15, yani kama ana umri kama mimi tu. Huyo msichana alikuja likizo. Yeye alikuwa ni mpole na mkimya sana, tofauti na mimi ambaye kidogo nimechangamka na maneno maneno mengi mengi. Lakini huyo msichana ambaye ni ndugu wa yule mama mwenye nyumba alikuwa ni mpole jamani. Yaani mpole mkimya, nimfanishe na nani? Nimfanishe na nani hapa mtu ambaye ninayemjua? Aya, nisikuchoshe. Sawa, lakini alikuwa ni mpole sana huyo msichana mwenyewe. Sasa baada ya huyo msichana kuja, alikuwa ni yani akawa ndiye rafiki yangu mkuu kwa pale nyumbani. Nilikuwa na ukaribu naye kwa sababu ni mtoto wa kike pia, na sikuwa na company sana kwa sababu shogangu mkubwa alikuwa ni Mama Zuena ambaye ndo tayari tena kashaingia kwenye taharuki na mimi baada ya kuona namchukulia mwanaume wake. Kwa hivyo huyo binti ambaye ni mgeni aliyekuja ndo akawa rafiki yangu mkuu. Huyo binti alikuwa anaitwa Maimuna. Maimuna ni mtoto wa kakake na yule mwenye nyumba. Likizo ya Maimuna ilikuwa ni ya muda kadhaa, kama almost mwezi mmoja. Sasa likizo ya Maimuna ilivyokuwa inakaribia kuisha, kwa sababu pale alikuja kama likizo, sio tu alikuja kwa ajili ya kukaa siku zote, hapana, alikuja kipindi cha likizo. Sasa likizo ilivyokuwa inakaribia kuisha, yule mama mwenye nyumba naye pia alikuwa na safari ya kwenda mahali fulani, kwa hiyo alitakiwa kusafiri siku kadhaa hivi. Sasa akaona ni vyema mimi niondoke niende kuishi kwa kina Maimuna kwa huo muda ambao yeye atakuwa safarini. Yani mama mwenye nyumba, yani yule bosi wangu alikuwa anasafiri. Kwa hivyo na mimi pale nilikuwa nakaa na mama mwenye nyumba na mimi mwenyewe. Kwa hivyo kama yeye akiondoka, basi mimi nitabaki mimi peke yangu. Sasa akaona kwamba ni jambo la hatari sana, na ukizingatia kwamba wanaume wanavyoniwinda, kwa hivyo lolote baya linaweza likanikuta. Kwa hiyo busara ambayo aliamua kuichukua yule mama mwenye nyumba ni kwamba aliona niondoke na Maimuna niende nyumbani kwao huko ambako halikotokea, nikae kidogo, basi yeye atakaporudi na mimi nitarudi hapo nyumbani. Basi ndugu msikilizaji, Latifa akaendelea kusema, ni kweli Latifa mimi nikaenda huko kwa kina Maimuna. Ni muda wa wiki kadhaa tu ndo nilikaa huko kwa kina Maimuna, sikukaa sana. Na nilivyokuwa huko Latifa mimi nilikuwa nalala na Maimuna chumbani kwake. Maimuna alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari, alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Lakini cha ajabu, Maimuna alikuwa anatumia simu kwa siri sana. Alikuwa anatumia kisimu kidogodogo hivi vile vibatani kwa siri sana. Yaani sababu yeye kutumia kwa siri bila shaka ni kwamba pale kwao alikuwa haruhusiwi kutumia simu. Alikuwa haruhusiwi kabisa kutumia simu, na ndio maana alikuwa anatumia kwa siri sana. Ni kama mimi tu kwa kule mjini, yani kule kwa ninakofanyia kazi. Pia nilikuwa siruhusiwi kutumia simu na yule mama kwa sababu za kiusalama, pia ni mtoto wa kike. Nikishaanza kutumia simu nikiwa na umri huo mdogo binti, basi automatically nitaanza kuchati chati, kuwasiliana na wanaume, basi lolote baya linaweza likanitokea. Kwa hivyo ndio maana yule mwenye nyumba hakuwa anaruhusu mimi nitumie simu. Lakini Maimuna alinizidi ujanja. Yeye alikuwa anamiliki simu, na sio simu tu. Maimuna alikuwa anamiliki wapenzi huko nje, ambao hao ndio alikuwa anawasiliana nao. Na sio kuwasiliana nao tu, ndugu msikilizaji, alikuwa akijibaiba na akipata nafasi anajifanya kama anaenda kuchota maji, kumbe anaenda kukutana na hao wanaume zake. Mimi nilikuwa namshangaa sana Maimuna. Yaani nilikuwa namshangaa sana Maimuna ya kwamba ni binti ambaye anaonekana kuwa ni mpole, mtaratibu na mkimya, lakini mambo yake sasa haya.
Nilikuwa namuona Maimuna na siku nyingine alikuwa akienda na mimi huko katika mizunguko yake. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa mambo yote yanayojiri. Nilistaajabu sana kwa sababu Maimuna ni msichana mpole. Yaani ni mpole kwa haraka haraka, huwezi kumdhania kama ndio huyo anafanya mambo kama hayo kwa haraka haraka, huwezi kumdhania kabisa. Yaani huwezi kumdhania. Je, ndio huyu kweli ambaye anatumia simu kisirisiri, bado anasoma nyumbani kwao, wamemkataza kutumia simu, lakini sijui simu kaipata wapi, ana mabwana wanaume anawasiliana nao, anajiibaiba na anaenda kuonana na hao wanaume zake. Mungu wangu. Basi Latifa akaendelea kusema kwamba siku zilivyozidi kwenda, Maimuna akawa ananishawishi na mimi nitafute mwanaume wa kuwa naye. Yaani kama yeye alivyokuwa na hao wanaume zake, na mimi nitafute mwanaume wa kuwa naye huko huko kwao, huko maeneo ya kwao. Sasa licha ya Maimuna kunishawishi na mimi nitafute wanaume wa kuwa nao, lakini muda haukuwa rafiki. Haukuwa rafiki kabisa muda, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kwa kule kwao nilienda kukaa kama wiki kadhaa tu, wiki mbili sijui. Kwa hivyo sikupata kabisa nafasi ya kuwapata hao wanaume ambao Maimuna alikuwa akinishawishi niwe nao kama yeye anavyokuwa nao. Na kipindi hiko kilikuwa ni kipindi cha mwisho mwisho, mimi niondoke nirudi kule ambako nilikokuwa nafanya kazi Latifa mimi, kwa sababu yule bosi wangu alikuwa amesharudi tayari. Latifa akasema kwamba nikafanikiwa kuondoka bila kuingia kwenye vishawishi vya binti Maimuna. Yaani Maimuna naweza nikamfanisha na nani jamani? Haya bwana. Yaani natamani hata nimfanishe na mdada fulani hivi ambaye nilibahatika kusoma naye. Yes, nishampata. Kuna binti nimebahatika kusoma naye hapa kidato cha 6 kumradhi, na kuibia lonja. Nimebahatika kusoma naye huko advance huko, nilisomaga naye, anaitwa Irene Mwachota. Ni mpole, mkimya, mtaratibu mpaka raha. Alafu uje kuambiwa kwamba ana mambo fulani hivi, kwanza huwezi hata kuamini. Haya ndugu msikilizaji, hao walikuwa ni wadhamini. Basi tuendelee na simulizi yetu. Sawa. Sasa baada ya mimi kurudi nyumbani, yani baada ya mimi kurudi kule ambako nilikuwa nafanya kazi, nikaanza kuingiwa na pepo, nikaanza kuingiwa na tamaa, na mimi kutamani nitumie simu kama Maimuna. Sasa yale maeneo ya nyumbani, mbele yetu katika ile nyumba kulikuwa kuna vijana fulani hivi, wao wanafanya kazi ya kusajili laini za simu mtaani, wale mawakala wanaozunguka mtaani wale, tunasajili laini, tunasajili laini. Mmoja kati ya wale vijana alinitongozaga, alikuwa ananitaka naye. Sikuwa na utayari, lakini hata mimi nilitokea kumuelewa kidogo yule kijana, kidogo nilitokea kumuelewa, tofauti na alivyokuwa Kimbindu, tofauti na alivyokuwa Baba Zuena, tofauti na walivyokuwa wanaume wengine wa huko nyuma. Huyo kijana kidogo kama nilimuelewa muelewa hivi. Basi mshahara wangu ulikuwa ni shilingi 50,000 na sio 40,000 tena. Ukaongezeka kidogo. Kwa hivyo nilijichanga changa niweze kupata pesa ya kununua simu, kwa sababu pesa nyingi nilikuwa naituma nyumbani kwa mama kule. Basi nikajichanga changa, nikapata hela kidogo, nikampatia yule kijana ambaye ni wakala aende kununulia simu. Na kweli alienda mjini, yani mjini huko kwenye maduka duka kule, kwa sababu mimi sikupata nafasi ya kwenda na hata kukujua nilikuwa sipajui kwa muda huo. Na alininunulia simu ndogo ya batani na kuniletea vile visimu vidogo dogo vile wanaita viswaswadu sijui wenyewe. Haya, na mimi nacho hapa. Haya bwana, hao walikuwa ni wadhamini. Sasa Maimuna akaendelea kusema kwamba yule kijana ambaye ni wakala nilikuwa naonana naye pindi akija dukani pale, na alikuwa anakuja mara kwa mara, na sio huyo tu, walikuwa wakija vijana wengi pale dukani. Bila shaka ni kwa sababu tu ya kuniona mimi. Latifa akaendelea kusema kwamba mazoea na yule kijana Yalizidi mpaka mama mwenye nyumba akaanza kutilia shaka ukaribu wetu. Nakumbuka alishawahi kumuuliza yule kijana kuwa mimi ni nani kwake na nini kinachoendelea kati yangu mimi na huyo kijana. Lakini kijana alikataa katu katu na kusema kwamba hakuna lolote linaloendelea kati ya Latifa mimi na huyo kijana, ni urafiki tu wa kawaida. Latifa mimi ni msichana nisiyemjua mume, ni msichana nisiyewahi kulala na mwanaume hata siku moja, na nilikuwa sitaki kuutoa usichana wangu, itifaki kwamba bado sijanemwa. Yani mimi ni bado bikra, binti mbichi kabisa, kwa sababu bado sijanemwa, sikutaka kabisa kuutoa usichana wangu. Yani kwenye kabila letu msichana akishavunja ungo, akinemwa akiwa bado bikra, yani bado msichana, anakuwa na heshima kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kabisa kutumika, wasije kuniharibia heshima yangu. Ndugu msikilizaji, kama hujui nini maana ya kunemwa, ngoja nifafanue hapa, kwa sababu kuna wengine hawafahamu kabisa mambo ya kunemwa nini, hawajui. Hizi ni mila na desturi tu za Kiafrika. Ni mila na desturi za Kiafrika, zipo nchi nyingi sana za Kiafrika, kana kwamba wanasema jando na unyago. Jando ni kwa wanaume kwenye kutailiwa, unyago ndio hivyo watoto wa kike wakishavunja ungo wanaenda huko kufundishwa usafi, maisha kiujumla. Yani kiujumla ni elimu dunia, lakini hii inatolewa kwa baadhi ya makabila kama wa Makonde, Waluguru, watu wa Tanga kule na makabila, baadhi ya makabila, lakini makabila mengi ya hapa huwa hawanaga hiyo, wanasema sijui mila potofu, lakini hapana, unapewa elimu dunia, elimu, unapewa elimu safi, mambo kadhaa, mambo mengi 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 unafundishwa, na pia yale mambo yetu yale ya chumbani, kama ukibahatika kufundishwa na huyo kungwi anaweza kukufundisha. Haya bwana, tuendelee na simulizi kwa sababu nisiendelee kusimulia hapa sana kwenye mambo ya jando na unyago. Sasa Latifa akaendelea kusema, kipindi namiliki simu ya magendo ndo nikapata akili ya usiku ukiingia niwe naweka kitu kizito nyuma ya mlango, kana kwamba kama kuna mtu akiwa anakuja basi akiwa anausukuma ule mlango si lazima hata sukuma na iko kitu cha nyuma ya mlango kitapiga kelele, kitatoa sauti na mimi nitashtuka, nitaificha simu. Yani niliweka kitu nyuma ya mlango kwa dhumuni tu la kupata kama alamu hivi au alert ya kwamba nikisikia mtu anakuja kama ni mama basi niifiche ile simu yangu. Yani ni akili za kitoto toto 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 kabisa. Haya basi, Latifa akaendelea kusema kwamba hazikupita siku nyingi pale nyumbani akaja kijana wa kiume. Kijana wa kiume huyo alikuwa ni ndugu wa yule mama tena, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni ya familia, narudia tena, ndugu mbalimbali walikuwa wanakuja pale. Huyo kijana wa kiume alikuwa na miaka mingapi? Yeye alikuwa ni kama kidogo kanizidi, lakini ni rika langu mimi, yani ni rika langu mimi kabisa, ni mtoto tu naye. Siwezi nikasema ni mkubwa mtu mzima, ni mtoto tu naye, ni rika langu mimi, kama sio miaka 16 basi 17. Ndugu msikilizaji, huwezi amini, huyo kijana naye akaanza kunitamani na kunitaka. Huyo kijana wa kiume, huyo ndugu wa mama mwenye nyumba, alinifahamu siku kadhaa tu, lakini alijitosa na kunitongoza eti amenipenda. Huyu nilikuwa namkataa wazi wazi, nilikuwa namkataa wazi wazi. Kama nilivyosema kwamba naye alikuwa na umri kama wangu, lakini nilikuwa namuona kama mtoto, na tena nikawa simpendi kabisa, yani simpendi kabisa. Na yeye huwezi amini ndugu msikilizaji, akawa anafanya mambo yale yale ya baba Zuena, kuja chumbani kwangu usiku. Lakini yeye hakuwa ananipa pesa, ni mwanafunzi mtoto tu, anategemea pesa kwa wazazi, anategemea kulishwa na wazazi, angepata wapi pesa za kunipa? Kwa hivyo tofauti na baba Zuena ambaye alikuwa akija anangea hela afu ndo anashawishi jamani. Basi huyo kijana akija chumbani huwa namkasirikia sana na kumfukuza atoke. Yaani huyo namkasirikia. Lakini baba Zuena nilikuwa nashindwa kumkasirikia baba Zuena kwa sababu mkubwa yule baba yani Nitamfukuzaje eti kwamba nimwambie toka toka toka? Inahitaji ka ujasiri fulani, na huo ujasiri nilikuwa sina. Latifa akaendelea kusema kwamba siku moja yule kijana alikuja chumbani kwangu usiku kwa dhumuni la kunibaka, kwa sababu nilikuwa namkataa ujue. Yaani nilikuwa namkataa kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hivyo hiyo siku akaamua kuja chumbani kwangu kunilazimisha kulala naye. Nilipiga kelele na kumgombeza mpaka mama mwenye nyumba akatoka na kuja ili kujua nini kinachoendelea. Yule kijana akakimbilia chumbani kwake. Lakini mama mwenye nyumba, yani yule bosi wangu, nilimueleza yote yaliyotokea. Yaani nilimueleza kila kitu kuhusiana na yule mtoto yule wa kiume ambaye alitaka kunibaka. Sasa sikujua nina kitu gani Latifa mimi kinachowavutia watu wenye asili ya kiume kuja kunifuata na kunitaka kimwili, ama ni upepo wa kisulisuli. Asubuhi yule kijana alikiri kuwa ni kweli alikuja chumbani kwangu na kutaka alichokuwa anakitaka. Na basi yule mama mwenye nyumba alimsema sana, alimsema na kumgombeza, na alimuomba msamaha ya kwamba hatarudia tena. Aliomba msamaha pale, yakaisha. Latifa mimi nilishindwa kuelewa ni kwa nini mimi tu ndo wanaume wananitamani kiasi hiki. Ama kweli nilikuwa nina upepo wa kisulisuli, yaani mvuto uliokithiri viwango. Maana kila mwanaume aliyekuwa ananiona ni lazima anitamani na kunitaka. Ndugu msikilizaji, unajua mtu anaweza kuwa ni mzuri afu asivutie. Hii naamini kabisa. Yaani hii naamini 100%. Yaani mtu anaweza kawa ni mzuri kabisa hivi, mwanamke mzuri, anajipodoa mwenyewe, anajilembalemba nini na akabarikiwa, lakini mvuto hana. Alafu unakuta kuna mtu mwingine ni wa kawaida tu, yani yuko normal, lakini ana ule mvuto wa asili, yani kwamba ana ile attraction. So unajua the way akipita ukimuona unavyomwangalia, anaamsha hisia. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa binti Latifa. Latifa akaendelea kusema kwamba yote hayo yaliyokuwa yakitokea nilikuwa nayaona kama ni ya kawaida, yani sikuwa nayazingatia hata kidogo, yani kwamba ilikuwa yananipa shida, hapana. Nilikuwa naona tu ni kama vitu vya kawaida, kwa hivyo sikuwa na namna kuvivumilia. Kumbuka nina umri wa miaka 14 tu, na umri wa miaka 14 ni umri au rika la kuvunja ungo, yani balehe kwa msichana. Kwa hiyo nilitakiwa kurudi nyumbani kijijini kwa ajili ya kufundwa. Mama aliwasiliana na yule bosi wangu wa huko mjini ya kuwa kipindi hiki cha mwisho mwisho mshahara wangu asinipe, bali aniwekee ili baada ya muda fulani nikikaribia kuondoka zile pesa zitumike kununua baadhi ya vitu nirudi navyo kijijini. Ndugu msikilizaji, nimefafanua huko juu nini maana ya kufundwa, nini maana ya mwali mwali, yani mwali kunemwa nini, au nirudie tena kidogo kwa faida ya wengine ambao pengine wamechelewa kusikiliza huu mkasa. Yani kufundwa au kunemwa ni mila na desturi za baadhi ya makabila ya hapa nchini kwetu na Afrika kwa ujumla. Kwa hapa Tanzania kuna Waluguru, kuna wale wa Mtwara, wale wa nini, wale wa Makonde, kuna watu wa Tanga kule, makabila mengine siyafahamu. Wanafanya hizo mila, kijana wa kike au wa kiume wakishakuwa, kwa wa kiume wanapelekwa jando kutailiwa huko na kufundishwa elimu dunia. Wa kike pia wanapelekwa unyago kufundwa, kufundishwa usafi, mambo mengi sana, mengi sana, kujiheshimu. Yaani kiufupi ni elimu dunia ambayo haufundishwi darasani, ndiyo kufundwa huko. Sawa. Latifa akaendelea kusema kwamba na kweli mishahara yangu ya miezi kadhaa sikupewa mkononi. Yule mama mwenye nyumba aliziweka pesa na kufanya kama mamangu mzazi alivyomwambia. Ulifika muda wa mimi kuacha kazi pale na kurudi nyumbani kwetu kijijini. Sasa nikawekwe ndani na kuwa mwali. Nilifanikiwa kuondoka kwenye ile nyumba nikiwa salama bin msali mina. Hakuna yeyote aliyefanikiwa kulala na mimi.
Yani hakuna mwanaume yeyote aliyefanikiwa kunitumia kimwili licha ya kupitia misukosuko yote, sio wanaume wa mle ndani wala sio wanaume wa pale mtaani, yani wa pale nje, ingawa walionyesha nia ya kunitaka kimwili wote, lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa. Nikafanikiwa kuondoka salama. Yani si Baba Zuena, si yule mkaka wa chumba cha nje, yani Kimbindu. Kwanza Kimbindu mkewe alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo mpaka mimi naondoka pale, yule mwanamke wake alihamia kwa bwanake Kimbindu kabisa. Nikafanikiwa kufika kijijini kwetu salama bin msalimina, na nikafanikiwa pia kunemwa. Nikafanikiwa kunemwa. Basi baada ya kunemwa huko kijijini kwetu kuna wanaume takribani watano walikuja nyumbani kwa dhumuni la kuniposa ili wanioe. Wanaume watano, huwezi amini, baada ya kuwa mwali sasa ndo nimetoka pale nzuri mbichi, kulikuwa kuna wanaume watano walikuja kwa ajili ya kuniposa ili wanioe. Latifa akasema kwamba hao wote niliwakataa, sikuwa tayari kuolewa. Kwanza umri wangu bado ni mdogo, pia sikutaka kuolewa kabla ya kutimiza baadhi ya malengo yangu na mipango yangu. Vijana wa kijijini nao hawakuwa haba, walinifuatilia nao, yani walinifuatilia sana wakinitaka. Sijui walikuwa wanataka nini kutoka kwangu vijana hao wa kijijini. Yani kwa kule mjini kila sehemu ninakoenda watu wananitaka. Yani na watu wako serious na mambo yao. Kuna wengine hauwadhani kabisa, ndo kama wakina Baba Zuena hao. Lakini ndio hivyo. Basi na hata kijijini pia walikuwa wakinifata sana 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 sana. Unajua kuna hali ya kawaida ya binti au mtoto wa kike kutongozwa, kuna hali ya kawaida. Alafu na kuna ile too much, yani excess, yani too much. Alafu nikijiangalia mimi mbona ni wa kawaida sana, yani wala hata sio mzuri, sitishi, ila watu wanateseka juu yangu mimi. Basi Latifa akasema kwamba baada ya shughuli za kimila kupita, mamangu mzazi akawa anawasiliana na yule bosi wangu wa huko mjini ili nirudi kazini. Lakini yule bosi akawa kama ananikwepa hivi, yani hataki nirudi, hataki. Ingawaje inaonyesha kabisa hakupenda kunikataa, lakini kuna baadhi ya vitu vinamfanya anikatae kwamba nisirudi pale kwake. Najua alikuwa anaogopa kupata kesi zangu mbalimbali za wanaume kunitaka, najua kabisa. Ili aepukane na hayo alilazimika kunikataa, yani kukataa mimi nisiende kule mjini, nisirudi kwake kufanya kazi. Kweli nikabaki kijijini, nikapata mtaji kidogo, nikaanzisha biashara yangu ndogo ya kupika maandazi pale nyumbani. Latifa akasema kwamba nikawa napika na kuuza maandazi pale pale nyumbani kwetu. Sasa jiji la Dar es Salaam kuna ndugu yangu kule anaishi na ana maisha yake huko, ni mamangu mdogo. Niliongea naye kwamba niende Dar kwa ajili ya kusoma, kujifunza ufundi cherehani, yani niwe mshonaji. Baada ya hapo nitajua mwenyewe nitajiajiri vipi. Kwa hivyo nilimwomba mama mdogo anisomeshe, yani kwamba anipeleke hizo sehemu wanazoshona hizo, anilipia ada nini, kwa sababu wazazi hawakuwa na uwezo kabisa, na mama mdogo akakubali. Lakini kwa bahati mbaya sasa, Latifa akasema mama mdogo akapata changamoto ya kifamilia, kwa hiyo mambo yake ya kiuchumi yalishuka, yani alishuka, we acha tu. Na yeye ndiye niliyekuwa namtegemea, yani yeye ndiye niliyekuwa namtegemea kuwa niende kule akanisomeshe yeye na mambo mengine kede kede. Lakini kutokana na hayo sasa mambo yakaenda kombo, yani mambo yakaenda ndivyo sivyo, na huo mpango wa kwenda Dar nao ukashindikana. Basi ilinilazimu niendelee kubaki nyumbani kwetu kijijini. Latifa, mimi familia yangu haikuwa na uwezo wa kunipeleka shule wala kunipeleka popote nikajiendeleze kitaaluma. Wao waliona ni vyema nikubali tu kuolewa, yani hiyo ndo solution ya mwisho kuliko kuendelea tu kukaa nyumbani. Na ukizingatia ni familia ya kimaskini, tena ni ya kijijini. Akatokea tena mwanaume kuniposa. Ingawa sikuwa na utayari wa 100%, Lakini nilikubali baada ya mazingira kunishinikiza niolewe. Latifa hapa anatufundisha kwamba sio wote walioolewa, yani wanawake wote walioolewa basi wameolewa kwa matakwa yao, yani kwa kuridhia kwa 100%. Unakuta tu mtu mazingira pengine nyumbani, mazingira ya kiuchumi, ya kinini, au pengine mtu shinikizo la umri unazidi kusogea mbele, upepo hakuna wa kuipata ndoa, basi yani mtu yoyote akija tu anakubali kuolewa. Kwa hivyo hebu tuendelee na simulizi yetu. Sasa Latifa akasema kwamba aliyenioa ni mtu wa kawaida sana na ni mtu mwenye kipato cha kawaida sana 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 sana. Na yeye huyu mwanaume alikuwa anaishi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuposwa na kuolewa huko kijijini, Latifa mimi moja kwa moja nikaenda Dar na kuwa rasmi mke wa mtu. Ingawa Latifa mimi nilikuwa na umri wa miaka 16. Latifa mimi nikawa rasmi mke wa mtu ingawaje nilikuwa na umri wa miaka 16. Ndugu msikilizaji, basi mimi sina la ziada. Hapo ndipo mwisho binti Latifa akahitimisha kuhadisia na kuelezea mkasa wake. Tangu ameanza kuishi huko kwenye nyumba za watu, katika shughuli zake za kimaisha huko, akiwa kisulisuli wa ndoa za watu. Yani kila sehemu anapoenda binti mvuto wake umekithiri viwango, wanaume wanamtaka yeye tu. Yani unakuta kuna wadada wengine wazuri tu wapo, wazuri kabisa wapo, lakini wanaume wengi wanamfuata yeye, na dhumuni kubwa la kumfuata yeye ni kumtaka kimwili. Ingawaje ni swala la kawaida sana kwa wanaume wa siku hizi maafisi kufuata wanawake na kuwataka kimwili, lakini kuna hali fulani hivi yani inatokea, inakuwa ni too much sasa. Too much ndo kama ya huyu binti.